Bwana Kitunguu Maji.
Ah, Nukta vipi ndugu yangu?
Kama kawa.
Kwanza bora umekuja.
Sawa sawa.
Ndugu yangu mimi nilikuwa na shida ya shilingi 10,000.
10,000.
Kaka, katika watu wenye matatizo mimi nina matatizo makubwa. Kuna mganga mmoja mimi nataka niende. Huwezi amini ndugu yangu, mimi hapa nyumbani hapa jana usiku mimi napika zangu ugali. Nakuta nyoka amekuja, nyoka na vichwa hivyo vitatu.
Vitatu.
Nyoka ananiambia Kitunguu Maji mambo, mimi naambia poa, naomba nikuchumu. Nyoka nichume kwenye chafu. Ndugu yangu mimi nimelala tena, nashtuka niko chooni, mimi napiga deki chooni kwenye sinki pale nimeingiza kichwa. Ah, ndugu yangu sabufa zinauzwa dukani, lakini ndugu yangu sabufa mimi ilikuwa inalia kwenye kichwa.
Ndani ya kichwa.
Aiyokote.
Mimi hapa unavyoniona hapa, kuna mchungaji nimempata. Wewe yuko Marekani.
Wewe acha utani bwana.
Huyo mchungaji ana hatari yake. Ukisikia mchungaji, mchungaji kweli. Hauwezi kufanisha na takataka zingine za pembeni hizi.
Kwanza kaniambia mchungaji anatisha hatari.
Hatari baba.
Anaitwa nani?
Huyo mchungaji anaitwa Prophet James Ndayishimiye.
Prophet James Ndayishimiye ndio anaitwa hivyo.
Ndayishimiye.
Wewe bwana acha utani ndugu yangu bwana wewe.
Baba huyo ana hatari yake, anapatikana YouTube hapo. Mimi nilikuwa naumwa enzi zangu za udogo. Limkichwa mbichwa ulikuwa huo mkubwa. Mzee wangu mimi alikuwa mzee wangu, yani kufuatilia sana YouTube huko.
Ndio.
Katika kufuatilia kule ndo amelikuta jina hili la Prophet James Ndayishimiye, akamuibukia yule. Kwa ndo siku tunaanza maombi. Pap, maombi. Baba katika jina la Yesu. Baba katika jina la Yesu, nukta unaomba pone huko aliko. Naomba kichochote kile kirudi kwenye hali yake. Naomba arudi kwenye hali yake. Baba katika jina la Yesu. Baba katika upako huu ulionipa uwezo huu. Mimi nashangaa baba, kichwa hichi kinarudi hivi, kinarudi hivi, kinarudi hivi, kinarudi hivi.
Baada ya kuomba kule alikuombea huyo profeti huyo.
Baada ya yeye kuomba huko, anapoomba ndo kinazidi kurudi huko. Kinazidi kurudi kichwa kile.
Wewe.
Bwana kabla hajawa mchungaji, raia tu wa kawaida.
Ndio.
Yule bwana sifa zake alikuwa ni muuni.
Wewe bwana wewe.
Muuni wa kupindukia. Alikuwa anapita mitaani mapombe mataputapu akiyakuta kunywa.
Aje.
Akikukuta sio una hela, sio unaenda kununua mbolea, amekukaba.
Sawa.
Anakupiga.
Ndio.
Saizi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, yule jamaa yule saizi ndo pastor. Watu wanamtegemea.
Mimi bwana kwanza nashukuru sana ndugu yangu.
Sawa sawa.
Mimi nitamtafuta huyo mtu. Sawa, nitaingia YouTube. Kwa hiyo hata ana group la WhatsApp unasema.
Ana group la WhatsApp, Instagram yupo.
Basi mimi naomba ndugu yangu nikaweka nini? Nikaweke bando kwa sababu simu yangu hii mpaka sasa hizi haina nini? Haina bando. Ndio maana nikaweke bando. Baada ya hapo ndugu yangu mimi nifanyaje? Niwasiliane naye ili mradi mimi aniombee maskini ya Mungu mimi mpaka naumwa.
Hiyo 10,000 ulioniomba ulisema nikusaidie.
Ndio.
Ya kufanyaje sio nauli kwenda wapi?
Ndio.
Sasa hii hapo twende kakuungie bando, uweke hapo ufanye maisha hayo.
Ndio. Ndio. Kaka twende.
Embe unaenda nayo wapi?
Ha? Unajua kuna vitu vingine ni vya kawaida sana.
Embe. Twende.